Taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Ndugu zangu watazamaji mnaotufuatilia katika kipindi chetu hiki katika chaneli yetu hii ya Mafuraha TV. Leo tena niko mbele yenu ndugu yenu katika Iman Abdul Karim Shaaban. Niko hapa mbele yenu si peke yangu kwa kweli, niko na maalimu hapa Ustadh Qasim Musa Bun Mafuraha. Tuko hapa mbele yenu, lengo ni kutoa faida mbalimbali kwa umma, kwa watazamaji, ili wajue mambo mbalimbali yanayowanufaisha katika dini yetu hii. Lakini pia musisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani kusubscribe kwenu ndio kutunga mkono na ndio kutufanya sisi tupate ile nguvu na moli ya kuendelea kuwafahamisha mambo mbalimbali ya dini. Leo hii tena tuko hapa kuzungumzia mada ya dunia. Tukumbuke kuwa tulizungumzia hapo nyuma kabla dunia, na tukaona kuwa dunia imepinda mfano wa mundu, na huku kupinda kwake ndio usawa, yani ndio sawa na ule utofauti wa watu duniani hapa, wema na wabaya, wachafu na wasafi. Kiukweli hii ndio sifa ya dunia na ndo watu wanavyoishi duniani, na ndo iko hivyo, ni mfumo maalumu huo. Hivyo leo baada ya kuona kuwa dunia imepinda, na kwa kuwa imepinda watu wengi wanapotea, leo tuko hapa tujue sasa tiba gani itakayowafanya watu wasipinde sasa katika huu mpindo wa dunia, wakapotea na mwisho ikawa wameishia vibaya kwa kweli. Na sote tunajua kuwa al-umuru bil khawatimi, mambo yanazingatiwa mwisho. Sasa leo niko na shekhe hapa Maalim Qasim Musa Mafuraha atufahamishe. Ustadhi, mimi nataka nijue hapo, kwa kuwa umesema dunia imepinda na sifa hii ya dunia ni kuwapindisha wengi katika watu kama hawako makini.
Naam. Naam.
Sasa nini kifanyike ili iwe ni tiba, iwe ni njia, muongozo kwa watu ili watoke huku katika kupotezwa na dunia waende katika mstari ulionyooka?
Naam.
Ustadhi, nini kifanyike?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi kilichopita kama alivyotangulia Abdul Karim, kijana wangu huyu ni kijana ambaye nimemfundisha na bado tunaendelea kumfunza.
No.
Katika kipindi kilichopita tulizungumzia dunia, tukawaangalia waliotangulia. Mmoja katika wataalamu akasema jumbile la dunia, dunia yenyewe imepinda. Lakini pia katika dunia kuna utofauti wa watu ambao wanaishi kimaadili, utofauti wa kiakili, utofauti wa kimaumbile.
No.
Tofauti ipo nyingi. Tukafikia mahala nini kifanyike, na leo ndipo ambapo tunaanzia hapo hapo kwenye nini kifanyike.
No.
Jawabu tulilolitoa lilikuwa ni kwa ufupi mno, kwamba kitu cha kufanya ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Sasa leo nataka tuangalie namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotupa mwongozo. Ukiliona jambo ovu linafanyika, Mtume katoa mwongozo akasema, ukiliona ovu basi uliondoshe, na akatumia daraja tatu za kuondosha lile ovu.
Naam.
Sasa tuangalie kama itakuwa wale ambao wanaishi wakiwa waovu na sisi uovu tunauona, linalotupasa ni kwenda kukataza ule uovu, kuuondosha.
Ni tiba hiyo.
Na hiyo ndiyo tiba na ndiyo dawa halisi kabisa ya kuwa watu kuwaleta katika njia iliyonyoka, njia ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Katika hadithi ambayo hadithi hii Imamu Muslim kaiweka kwenye kitabu chake, hadithi sahih, lakini imetoka kwa Said al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man raa minkum munkaran, man yoyote yule. Na hii mani wataalamu wa lugha wanatufundisha kwamba inaletwa man kwa ajili ya kumsemeza mwenye akili.
Sahihi.
Naamini yoyote mwenye akili ndiyo anazungumza naye hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akasema man raa minkum munkaran, yoyote atakayeona miongoni mwenu akauona munkari, akaliona jambo ovu, falyughayyirhu biyadihi, basi aliondoshe ile ovu kupitia mkono wake.
Sahihi.
Kwa hivyo jambo katika mambo ambayo ya kumfuata Bwana Mtume ni watu kukatazana. Sasa kuondosha jambo ovu litategemea mkono wako, nguvu zako, mamlaka ulio nayo yanaweza. Ikiwa mkono wako hauwezi, nguvu zako ndogo, mamlaka ulionayo ni madogo, kuondosha munkari hiyo, kuondosha tatizo hilo, kuondosha baya hilo katika jamii, basi ikiwa utashindwa ufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in lam yastati' fa bilisani, basi ikiwa mtu hawezi kuondosha kupitia mkono wake, atumie ulimi wake. Kwa hivyo sio kila munkari ataweza kuondosha mtu kupitia mkono wake, kupitia nguvu zake. Na tunaposema mkono, kwa maana nyingi tu, nguvu, mamlaka. Kuna mambo maovu yanajitokeza, wewe huwezi kuyaondosha, basi wale wenye mamlaka ndio waondoe.
Sahihi.
Kwa mfano, tutatolea mfano miaka iliyopita hii kulikuwa na makundi ya watoto wadogo wakiitwa panyarodi. Kule Kongo kuna wale kuruna.
Naam.
Sasa ni nani anaweza kuondosha jambo hili baya? Unaona, wenye mamlaka ndio wana nafasi ya kuondoa, kwa sababu namna ya kuondoa, uondolewe munkari na uondolewe kwa njia iliyokuwa sahihi. Isiwe mtu anaenda kuondoa munkari anazidisha munkari mwingine, yaani asiwe anaenda kuliondoa baya anazidisha mabaya zaidi. Lazima kuna njia ya kupita ili lile baya liweze kuondolewa. Kwa hiyo kila Muislamu, kila mtu ambaye ameingia kwenye mani, mwenye akili akiliona baya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyughayyirhu biyadihi, aliondoshe kwa mkono wake, kwa nguvu zake, kwa mamlaka yake. Fa in lam yastati, ikiwa hawezi, fabilisani, basi aondoshe kwa kupitia ulimi wake, aseme.
Naam.
Na hapa ipo haja, Abdul Karim, ipo haja ya waumini wa Kiislamu wafahamu kwamba kila Muislamu kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anao wajibu wa kueleza maovu yaliyokuwa kwenye mtaa wake, mabaya yaliyokuwa katika maeneo mbalimbali, kuwaeleza wale wenye mamlaka.
Ndio.
Kuna wakati kuna matukio ya wezi, wanajificha humu kwenye mabarabara, wanajificha kwenye baadhi ya majumba, wanajificha kwenye maeneo. Sasa Muislamu kama Muislamu afanye nini?
Naam.
Munkari ule aeleze sasa, awaeleze wanaoweza kuuondosha kwa nguvu, wana uwezo kuondosha kwa mamlaka. Isiwe wezi wanajificha, wezi wanakaa, wabaya wanafanya yao, na sisi tumekaa tu, hatuelezi chochote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema mtu kama hawezi kupitia Kuondosha kwa mkono wake, haondoshe kwa ulimi wake. Kwa nini? Tutakuja kuzungumza kuna madhara endapo kama itakuwa mtu ameacha kuondosha munkari. Jambo la tatu akasema, fa in lam yastati fa biqalbihi, kama itakuwa hawezi kuondosha kwa mkono kashindwa, yani kwa mamlaka alionayo, nguvu alizonazo kashindwa, lakini pia kashindwa kuondosha kwa ulimi, kueleza kashindwa. Kuna watu wafalme, watu wana mamlaka, wana nguvu, huwezi kuwataja ukaeleza hili ni kosa. Tafuta njia iliyokuwa nzuri. Ukishindwa basi Uislamu pamoja na mafundisho yake yanakujua wewe umeshindwa. Fa in lam yastati fa biqalbi, kama hawezi sasa atumie moyo wake kuchukia. Wadhalika dhafu imani, na hilo ndio imani dhaifu kabisa mtu kutumia nukta hiyo ya tatu au pointi hiyo ya tatu au daraja hilo la tatu. Na
Ustadhi, hapo kwa hadithi hii ambayo umeileta, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man raa minkum munkara falyughayyirhu, mwenye kuona miongoni mwenu mtu yoyote tu atakaliona baya basi aliondoshe, kasema falyughayyirhu, aliondoshe hapo hapo.
na
Kwa kusema hivi Mtume aliondoshe hilo baya na wala hakutaka liachwe. Ustadhi, hapa nina swali dogo nataka nikuulize.
na
Likiachwa hili baya ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia tuliondoshe na sio tuliache, kuna madhara yanayopatikana katika jamii?
salam. Tayeb, madhara yapo, madhara yapo, na madhara hayo yanaweza akaangamiza umma. Ndio maana Mtume swalla salama akasema munkaran, yoyote atakaoona ovu lolote, sawasawa ni dogo, sawasawa ni kubwa, afanye jitihada ya kufanyaje? Kuliondoa. Waliopita wamepata kuangamizwa, wamepata kulaaniwa kwa sababu
Sahihi.
kwa ni lazima tukatazane, kwa sababu kuna madhara makubwa sana katika kuyaacha maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja waliokufuru kwamba wao wamelaaniwa kupitia ulimi wa Nabii Daud na Nabii Isa alayhi salam. Kuna sifa alikuwa nayo. Suratul Maida aya 79, Mungu anasema kanu la yatanahawna munkari faaluhu, walikuwa wameyapata hayo kwa sababu walikuwa hawakatazani kuhusiana na jambo ovu ambalo wanalifanya, yani uovu ambao wanaufanya. Ukifanywa uovu kila mtu anashika lake anapuuza. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa umakini kabisa na uhakika, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimfuata, dunia tutaiacha na jumbile lake la kupinda, na sisi tutanyoka, tutaelekea katika njia iliyo sawa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kwenda peponi. Naam.
Na ustadhi, kwa kugusia hapo, katika hawa waliopita, katika moja ya madhara hapo walipata madhara yapi haswa?
Naam. Naam. Madhara yalipatikana mengi kutegemea na nyumati zilizokuwa zimepewa amri, zimepewa maelekezo, zikawa hazifuati, wanafanya tu maovu. Ukiwaangalia watu wa Nabii Luti wanatutosha kuwa ni mfano, lakini pia wako wengine kina watu wa Thamudi, watu wa Adi.
Naam.
Tutakuja waeleza hapa kama tutapata nafasi walau siku moja, watu wa Adi walikuwaje na walimiliki vitu gani. Mwenyezi Mungu aliwajalia vitu, lakini kwa maovu ambayo walikuwa wanafanya wakatazani, Mwenyezi Mungu kafikia mahala akawachoka, akawaangamiza. Kwa hivyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepata mtume mwema, mtume ambaye amekuja kuwa na huruma zaidi. Ndio mpaka leo tunaona tunafanya maovu yale yale, pangine bado hatujaangamizwa, lakini tusijiamini, tuendelee kukatazana ili salama Endelee. Walafu minkum. Salamu alaikum warahmatullahi